We are cowards and we are complaining day and night. Women, we are much stronger than the men outside here. Our Kenyan men are dead. Hiyo miguu mliopatiwa mitatu, wewe ni Mkenya wa aina gani? Unachungulia mtoto wa mwenzako, Mkenya mwenzako achukuliwe ukiwa umesimama? Kaa ukumbuke, huyo akichukuliwa leo, kesho ni wewe. Jumatatu tunaandamana barabarani. Najua Mombasa hutaona maandamano kwa sababu Mombasa asilimia kubwa yetu tunatumiwa kwa sababu ya kulishwa 200. Wanawake wa Mombasa asilimia kubwa hawataandamana na hawatakuwa kwa barabara, kwa sababu huku sisi tuko na rais wetu ambaye ni famili moja na kazi yao ni kusema.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Jumatatu ni Mother's Day. Wanawake wameamua kujitokeza katika barabara, kuandamana, kuzungumza na serikali waache kutuulia watoto. Kama hujasikiza speech ya rais ya kufunga mwaka, kaisikize vizuri na uirudie mara kumi kumi, uisikize vizuri, uone vile rais amezungumza. Kweli ametutishia, tunaandamana barabarani, hatuko salama. Lakini bwana rais, sisi kama wazazi, kama Wakenya, tunaweza kukuona wapi tuzungumze na wewe? Hizi barabara ndo zimekuwa mazungumzo yetu sisi na wewe. Tukiandamana barabarani hatuna uhatari wowote, hatuui Mkenya yoyote na hatuweki maisha ya wanasiasa hatarini. Ela maandamano yetu ndio mazungumzo baina yetu wananchi na wewe, utusikize na upate kuangalia wananchi wanataka nini. Lakini bwana rais, badala wewe utulinde na utusikize na uimplement vile sisi tunavyofanya na tunavyosema, unatutumia watoto wetu wanauawa. Mpaka sasa sisi wazazi hatujapata haki ya watoto wetu waliouawa, reject finance bill. Ulikuja ukasema polisi hawajaua. Juzi ulikuja tena ukajicontradict ukasema there is extrajudicial killings na utachunguza. Bwana Rais, tulikupenda sana, tukakupigia siasa na ukapata kiti na tukakupigia kura, lakini kama vile ulivyo mdomo wako mtamu ukatudanganya kila kukicha, na kazi ambayo ulitupromise hakuna ile unafanya. Saa hizi deliverance mpya ambayo iko Kenya ni abduction and killing. That is the new deliverance ambayo iko Kenya, kwa sababu we tangu ingie kwenye kiti unatoa huyu ambaye ameanguka kwa sports unamweka kwa Minister of Interior, unatoa huyu ambaye ameanguka kwa agriculture unamweka kwa Minister of Tourist, unafanya hivi unafanya hivi. Tangu uingie wewe kazi yako ni kuandika watu, hakuna institution inafanya kazi. Ushatuambia tarehe 13, tarehe 6 skuli hazifunguliwe, ni tarehe 13. Tukiandamana katika hii barabara tuna kilio, tunakuomba ukisikie, lakini umeamua hutaki kutusikia. Utatumia dikteta, utatumia kutuua, kutufunga mdomo. Rais, inabidi uelewe tuko katika karne nyingine. Kila unavozidi kutuua, unavozidi kutupress against the wall, ndivyo na sisi tunazidi kuwa wagumu, kwa sababu mimi najua rais, utatuua, utatuma watu abduct, watu wako wa mikono watakaa chonjo kutuua, lakini huwezi tumaliza bwana rais. Na ndiyo maana mimi nashangaa na Wakenya wako so ignorant. Nyinyi munaona mtu anakuja kuwa abducted, lakini ni waoga. Swali langu ni moja, mkiona mtu anabebwa anapelekwa katika gari, mkijisongeza Wakenya karibu 20, muulize huyo amefanya nini, mkatae achukuliwe, atachukuliwa. Mnaniambia polisi watatu wanaweza shindana na Wakenya 20 ama 50? Ni kitu cha aibu sana. Watoto wetu wanabebwa mahali kuna Wakenya wanaangalia. Watoto wetu wanabebwa mahali kwenye majumba, Wakenya wanachungulia kwenye madirisha. Alafu kitu cha kushangaza, nyinyi ndio wa kwanza kurekodi, tuliona, tulifanya, tulifanya. Wakenya, uoga mulionao hauwezi saidia nchi yenu. Kuanzia sasa, mkiona mtu akiwa abducted, msiturekodie video mkatuambia vile alivyoabductiwa kama hamukufanya kitu. Wanaotumwa ni maofisa wawili watatu, wanachukua watoto wetu, na nyinyi mumesimama kando mkiona. Ni jambo la aibu sana. Kenyans, we are cowards. We are cowards and we are complaining day and night. Women, we are much stronger than the men outside here. Our Kenyan men are dead.
Hiyo miguu mliopatiwa mitatu, wewe ni Mkenya wa aina gani? Unachungulia mtoto wa mwenzako, Mkenya mwenzako achukuliwe ukiwa umesimama? Kaa ukumbuke, huyo akichukuliwa leo, kesho ni wewe. Hawa wanaoletwa watuambie sijui kina Kibet, sijui kina nani, sijui kazini ya nani, hawatushindi sisi. Ni the group of five people. Hatuwezi simama tukaona watoto wetu wanabeba, alafu mnakaa mkirekodi video, alichukuliwa, tulikuwa hapa, tuliona. Ulifanya nini ulipoona? Wakenya, acheni kwa ignorance. Stop being cowards. This country is going down on the drain. Na huu uoga rais wetu anatuuzia, anataka tuogope, but we are not anywhere close to be scared. Jumatatu tunaandamana barabarani. Najua Mombasa hutaona maandamano kwa sababu Mombasa asilimia kubwa yetu tunatumiwa kwa sababu ya kulishwa 200. Wanawake wa Mombasa asilimia kubwa hawataandamana na hawatakuwa kwa barabara, kwa sababu huku sisi tuko na rais wetu ambaye ni famili moja na kazi yao ni kusema. Watu wa Mombasa sio wazalendo asilimia kubwa. Serikali sisi tunapiganiwa bara, tunaleta. Si munaona hata Mombasa hatuna vyama vyetu. Vyama tunaungiwa na wabara, tunakuja tunaingia ndani, tunawapatia kura. Watu wa Mombasa na Ukambani, kazi yetu ni kutumiwa na tumekuwa watumwa miaka mingi, lakini sio wote. Wanawake ambao mumepoteza watoto wenu, kina wazazi wa Kavuli, Mamake Roni, Mamake Kibet na wengine, poleni sana. Chukueni leso, fungeni tumbo lenu, ni uchungu, lakini katika njia ya uzalendo kabisa, Kibet, Roni, kina Kavuli na wengine watakumbukwa kama the true patriot of Kenyans. Na tunawapenda na tunazidi kuombea Mungu. Msichoke kuomba Mungu. Roho ya mzalendo haichoki, roho ya mzalendo haiogopi, na roho ya mzalendo haifi, na roho ya mzalendo si ndio roho ya mwanasiasa. Poleni sana wazazi wangu ambao mumezika watoto ambao waliuawa wakati wa Reject Finance Bill. Mpaka leo hatutapata haki. Na kama tuna NIS boss Noordin Haji na Madam Koome, kaeni niwahakikishie la kwamba hamutawahi pata haki. Haki mtaipata mnapomshtakia Mungu, kwa sababu wao watu wawili tunawajua wamenunuliwa na wanasiasa. Noordin Haji hawezi ni convince kama atatafuta haki ya Wakenya, kwa sababu hakutafuta haki ya Wakenya alivyokuwa DPP wa Kenya. Saa hizi ni NIS boss. Safe house zote vijana wetu wanaopelekwa, Noordin Haji anajua, kwa sababu hizo ni safe house za NIS. Hakuna haki atatupatia. Kwa hivyo Wakenya, ili janga ni refu, lakini karne tulionayo sasa si karne ya Kenyatta, tuko katika karne nyingine. Ruto alituambia atatujengea Kenya ya kila Mkenya, na Kenya tunaiona si ya kila Mkenya, na tunataka Kenya ambayo tutaacha watoto wetu, na hii sio Kenya ambayo tutaacha watoto wetu. Sisi wanawake ndio tunawapigia kura kwa asilimia kubwa. Sisi ndio tunawakampenia. Ruto, tulikukampenia na mapenzi na tukakuweka kwenye kiti, na hatukukuambia watoto wetu wakikosa utulie. Watoto wetu hatukukuambia wakikosa uwalete, uwaue, uwatoche. Hiyo sio njia. According to the law, kuandika kitu katika internet ama defamation, it's a very minor offense, lakini umeturudishia kwa machungu. Ni jambo la kuuma sana. Sasa wacha tuandamane Jumatatu, na tutaandamana na tutazungumza na nyinyi, muwe mko tayari, hamuko tayari kusikia, lakini dunia inaona tunajaribu kuzungumza na serikali. Hatuna uhatari wowote kwa mtu yoyote. Tunachoomba ni Ruto atusikie, aache kutuulia watoto, aache kutuulia watoto. Utawala una njia ingine. Ruto unasema lazima tuheshimu serikali. Ni aibu sana kuwaona kina Oscar Sudi wakikaa wakisema, ingekuwa mimi niko katika kiti fulani tungeamua. Mungetuua sote, Oscar Sudi? Hamungetuua sote. Sisi ndo tuliowapigia kura. Na mkitaka serikali kuheshimiwa, na nyinyi pia jiheshimuni. Rais Ruto, tulikuheshimu, lakini kila ukiamka mdomo wako ukiufungua unatudanganya. Kila ukiamka institution hazifanyi kazi. We ni kuandika, kufuta, kuandika, kufuta. Hakuna moja linalosonga. Pesa zetu mnaiba kupita kiasi. Elimu hatupati.
University watoto wasomi, mahospitali madawa hakuna, madaktari wetu wana commit suicide kwa sababu hawalipwi. Ruto, tutakuheshimu vipi sisi? Kwa sababu wewe umeamka ukitudanganya kila kukicha, wewe ni muongo tu asubuhi na jioni, kwa sababu unajua wewe hakuna kitu unajua. Tunajua rais wetu hujui kutengeza kitu, you have never built anything, and that is why you talk of sweetness and you don't do anything. It's a pity. Wazazi, Mother's Day Monday, tukue barabarani. Lazima tusimame, tuamue, tuandamane, tusikizwe. Hatuwezi okolewa nchi na maGen Z peke yake. Si maGen Z wanaoishi Kenya peke yake. Kenya yetu ni sote, na Kenya ni home, na hatuwezi tishiwa maisha.